Tena. Kwanza kabisa niwapongeze UWT mkoa wa Dodoma kwa kwenda kuendelea kufanya hamasa ya wananchi kujitokeza, hususan wakina mama kujitokeza kwenda kuchanja. Lakini vile vile niwaombe tu wakina mama waendelee kutoa msukumo kwa wanawake kule chini na kutoa elimu. Lakini niwaombe na ni Wizara ya Afya waendelee kutoa msukumo na kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa chanjo ile. Inawezekana asilimia kubwa hawajui umuhimu wa ile chanjo, na ndio maana labda inawezekana watu nani, lakini kwa idadi iliyojitokeza kuchanja hasa wanawake ndio hawajajitokeza sana, lakini wanaume wanaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tuendelee kutoa hamasa kwa wanawake na kutoa elimu kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio walezi wa familia. Sasa mama anapougua familia huwa inayumba na watoto wanaweza wasipate malezi bora kwenye familia. Kwa hiyo niwaombe tu akina mama tuendelee kujitahidi kutoa hamasa kwa kina mama ili wajitokeze kwenda kuchanja chanjo. Lakini wasifate zile propaganda zinazoendelea kwenye mitandao. Wanashawishiwa watu wasichanje chanjo, lakini chanjo ni nzuri. Hata mimi nimechoma, sijapata tatizo lolote, sijaugua kichwa, sijapata maumivu ya aina yoyote. Chanjo ni nzuri, na wahakikishia wakina mama wajitokeze kwenda kuchanja.
Sisi tunaona kabisa ni wakati wa Mungu kabisa Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua nafasi, kwa maana ameweza kuliokoa taifa hili na korona kwa kuruhusu chanjo iweze kutolewa katika nchi yetu. Sisi wanawake tunamuunga mkono sana na tunawahamasisha wananchi wote hususan wanawake wajitokeze kwa wingi kumuunga mkono rais kwa kupata hii chanjo. Rais ni mwanamke. Wanawake they are life centered. Sisi ni wanawake ambao tunajali maisha. Wagonjwa wakiugua wanaolea ni wanawake. Tunaofiwa huwa ni sisi wanawake. Na sisi ndio ambao tunazaa watoto duniani. Rais mwanamke anasimama, anatoa tamko la kuweza kuokoa maisha. Sisi tunasema kwamba rais huyu amejali sana taifa letu. Hakuna sababu ya kuingiza siasa kwenye jambo hili la kuokoa maisha. Watu wajitokeze, wachanjwe kwa ajili ya kuokoa maisha, na taifa letu litakuwa salama.
Pia natoa rai kwa Watanzania wote, hii chanjo iliyoletwa hapa ni ya kwetu sote, na sisi viongozi tumeonyesha dira, tumeshachanja. Bi yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameona mbele kwamba anataka taifa lenye afya njema, ili miradi yote anayoitekeleza iliyoko mbele yake ahakikishe kwamba yuko na Watanzania wenye afya njema. Lakini bi yake huyu mama yeye ametuonyesha mfano mwenyewe, amesimama kama mwanaume, ameenda amechanja, rais amechanja. Wewe mwanamke kwa nini usichanje? Sisi ndio tunalea familia, ni wajibu wetu kulea taifa na tunalea vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo wanawake wote tunaombeni mjitokeze mchanje. Hii chanjo ni nzuri, haina shida, haina madhara.